Ofisi ya Waziri Mkuu, naomba nikukaribishe Momba, wewe pamoja na msafara wako, lakini pia vile vile ukiwemo mkuu wa mkoa na timu yako, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, wilaya, mheshimiwa mbunge mkuu wa wilaya na ndugu zangu wote wananchi. Majina yangu naitwa Mateo Mikael Chikoti, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Nipende kutoa shukrani za kipekee kwa namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna jinsi anavyotiririsha fedha ndani ya halmashauri hii. Kwa sasa uko hapa ni fedha za Mheshimiwa Rais, na naamini utaendelea kuona kwa sababu tumeendelea kupokea na kupokea, na kwa wakati huu fedha ambazo zinaendelea kufanya kazi ni zaidi ya shilingi milioni 800. Lakini vile vile tunalo soko la mazao la kimataifa liko kule juu, lakini pia tunayo skimu ya umwagiliaji iko hapa na Ming'ong'o ambayo bado ndo tunaendelea kuitarajia iendelee kuleta matokeo pamoja na uhaba wa mvua. Mheshimiwa Waziri, sisi kama halmashauri tumeendelea kujipambanua. Umetoka kuangalia mradi wa benki ambao ni wa mapato ya ndani na tunashukuru kwa kutupongeza kwamba tumefanya vyema. Lakini bado tunayo loji ambayo tumeianzisha na yenyewe iko katika hatua ya mwisho, na hayo yote ni katika kujiondoa kwenye utegemezi ili mama anavyohangaikia nchi hii nzima kwa maana ya halmashauri nyingi, basi sisi kidogo tuwe tunaendelea kupiga hatua na zinapotukuta tuwe nazo tunaendelea kutatua changamoto za wananchi. Lakini tulianza na kati ya bilioni 1.8 na kwa wakati huu tulionao makisio yetu mpaka sasa, nikushukuru sana ndani ya kikao kwamba umeendelea kututia moyo na kutuhamasisha kwamba tukajifunze Chalinze, na hilo tumelipokea. Tutakuja na madiwani Chalinze kupitia mkuu wa mkoa. Kupitia mkuu wa mkoa. Na ndio maana nimesema kupitia idhini na kibali cha mheshimiwa mkuu wa mkoa tutakuja. Na ili kudhihirisha hilo, sisi sasa hivi tumekisia mapato yetu tukusanye kwa mwaka ujao 25/26 bilioni 4. Sasa toka bilioni 3 tunakwenda bilioni 4. Kwa hiyo matamanio yetu kwa wakati tunaoendelea ndani ya kipindi cha Mama Samia ambacho kwa sasa wanamomba hawa unaowaona ni sehemu ya wanamomba, lakini katika wanamomba wote kula zote salamu utakayoipeleka kwa Mheshimiwa Rais, tayari chama kimeshafanya uteuzi. Sisi kazi yetu ni kula zote Momba tutazitumbukiza kwenye kapu la Mama Samia. Mama Samia oye! Na baada ya kuyasema haya kwa kuzingatia muda, na kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Itoshe tu kusema tumejiandaa vyema kushiriki na kupokea maelekezo yako. Tuko tayari, mimi na wananchi pamoja na viongozi na watumishi hawa, tuko tayari kuendelea kuwajibika ipasavyo ili kuleta matumaini na faraja kwa wananchi.
Kubwa juu yetu sisi. Naombeni wanaomba mchangamke zaidi, shangilie zaidi na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutupa matunda. Nikisema Mama Samia mnasema mitano tena. Mama Samia.
Mheshimiwa Waziri kwa mkoa, Mneki na viongozi wote, mimi hapa sikuja kuhutubia. Mwenzangu Mneki amemaliza, tumepewa dakika 2, imebaki sekunde. Lakini kuhakikishie waziri, ukiona hamasa hii, ukiona watu hawa, ni kazi ya chama chini ya mwenyekiti Mwampashi Seselembe Mwanafuli wa Nkondo. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha watu, chama chetu kiimarike kuweza kufanya kazi. Kazi yetu ya pili ni kuisimamia serikali, kwa sababu tunalo duka tumeikabidhi serikali. Lakini nikuhakikishie mkuu wetu wa mkoa na timu yake wanafanya kazi nzuri sana.
Momba safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza na mimi ni kushukuru wewe, lakini kipekee kabisa kuwashukuru sana wananchi hawa wa halmashauri ya Momba kwa kujitokeza kwa wingi wao kuja katika asubuhi hii kuja kutulaki. Mimi na ujumbe wangu tuliofuatana pamoja nawe tunarudisha salamu za shukrani sana kwenu kwa kujitokeza kwenu kwa wingi. Momba oye! Lakini kwa upekee kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu wananchi, niruhusu nitoe salamu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia kikao chake aliniagiza mimi nije kufanya kazi pamoja na nyinyi ya kusukuma gurudumu la maendeleo pamoja. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu fursa hii Kwangu mimi inanipa nafasi sio tu ya kushirikiana nyinyi, lakini pia kushauriana, kwa sababu unasema jicho la mtu mmoja haliwezi kuwa sawa na mawili. Mimi natokea Chalinze, nipo karibu na Dar es Salaam, lakini kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Momba kuna mambo mengi na maeneo mengi tumepita, tumeyaona. Yako mambo tumejifunza njiani, yako mambo tumeyaona katika mapito. Nina imani kabisa nikija hapa kushirikiana na nyinyi, liko jambo zuri na kubwa litatokea. Momba oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kuteuliwa kwangu kuja kushirikiana na nyinyi katika kuleta maendeleo kwa pamoja ni mpango mzuri pia wa Mungu mwenyewe, kwa sababu kama unavyojua halmashauri ya Momba na halmashauri ya Chalinze zilizaliwa siku moja. Chalinze na Momba oye! Na mimi natokea Chalinze, kwa hiyo mambo yetu inabidi yaende katika kasi ile ile, au sio? Kwa hiyo nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa jinsi ambavyo yeye ameendelea kupeleka maendeleo katika maeneo yetu bila ya upendeleo. Mimi binafsi yangu nieleze, sikuwahi kudhani kama siku moja ninaweza kuja Momba nikakuta majengo mazuri kama haya yanayofanana na yale ya Dar es Salaam Ilala. Kabisa. Kwa wale wanaosafiri Dar es Salaam, msiishie Kariakoo tu, nendeni Ilala mkaone yako majengo mazuri kama haya. Lakini kwa kuwa majengo yenu ni mapya, manake ni mazuri zaidi ya yale ya Ilala. Momba oye! Lakini nataka niendelee sana kumshukuru mkurugenzi wetu kwa kuendelea na kuhakikisha kwamba thamani ya pesa zinapatikana. Maana unajua kukagua ni moja, lakini kuonekana ni jambo la kipekee. Ukitazama leo hii, sina kasana, sisemi kwamba huku Momba mstahili, lakini leo hii tuna hospitali na madirisha ya kuslide hivi. Mambo mazuri huku bwana. Hata watani wangu Wasukuma hawa sijui kama walitamani siku moja nikikuja kuona namna hii. Wasukuma vipi hapo? Umeona eh? Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Lakini kwetu sisi wananchi tunayo dhana kubwa sana ambayo hiyo ni lazima iwe ndio mwongozo wetu tunaposimama katika mchana wa leo Momba. Kwanza ni kutambua kwamba tusione vielea vimeundwa na waundaji wenyewe wapo. Hili ni jambo kubwa sana. Unajua wakati mwingine unaweza kukaa huku Momba ukiona maendeleo yanakuja ukasema kwa sababu tulimchagua ni wajibu wake atuletee maendeleo. Ni kweli. Lakini nyinyi mna bahati ambayo hata sisi watu wa Chalinze hatuna. Na bahati hiyo ni moja, kwamba nyinyi katika wilaya yenu mnazo hospitali mbili zenye hadhi ya wilaya ambayo hakuna maeneo mengine. Momba oye! Hili ni jambo la upendeleo wa kipekee. Mimi binafsi yangu Chalinze kwangu pale ninawaambiaga kwamba Chalinze sisi imegawanyika mara mbili. Tunayo Chalinze ya upande wa Ami na tunayo Chalinze huku. Lakini hospitali ya wilaya tunayo moja tu. Ile imewekwa wilaya na tukaambiwa tutaletewa vituo vya afya katika kila sehemu ili huduma za msingi za mwanzo ziweze kupatikana huko huko tulipo. Lakini nyinyi katika kipande cha distance hii ndogo ya halmashauri zenu hizi mbili mmepewa hospitali mbili. Ni upendeleo wa kipekee sana. Lakini sio hilo, tumepita barabarani kwenye kata zenu tumeona vituo vya afya vilivyo vizuri vyenye sura zinazotazamika, lakini huduma zikiendelea kutolewa. Nakumbuka tulipita sehemu moja panaitwa Itaka, tumeona pale kuna kituo cha afya kiko barabarani kabisa. Mambo mazuri kama yale yanafanyika katika awamu ya sita ni kwa sababu tunaye rais anayesikiliza na anayejua shida za watu wa Momba. Lakini sio yeye tu, lakini pia pamoja na hilo tunao watu ambao wanamfikishia vilio na karaha watu wanazozipata katika Momba. Na hili ndio eneo kubwa ambao nyinyi wana Momba ni lazima mshukuru Mungu katika jambo hilo. Nyinyi wananchi, kwa mfano wa kijiji hiki, ambayo mnakaa na kujadili mashida yenu, changamoto zenu, na baada ya hapo serikali inaamua yale ambayo yanawezekana kutekelezeka katika serikali ya kijiji, mnayatekeleza na kuyaamulia hapo hapo, lakini yale yaliyo mazito mnayachukua na kuyapeleka katika halmashauri yenu. Kule kwenye halmashauri kuna mtu anaitwa diwani. Diwani ambaye kazi yake kubwa ni kuchukua shida za nyinyi wananchi wa kata hii na kuwapelekea katika baraza la madiwani.
Ambapo baraza la madiwani kwa pamoja linajadili na kuona kwamba yale ambayo wanaweza kutekeleza kama madiwani yanafanyiwa kazi ndani ya halmashauri yetu, lakini yale ambayo ni magumu hayawezi kutekelezeka yanapelekwa kule Dodoma ambapo yanaenda kufanywa kazi. Ziko shida zenu wananchi ambazo shida hizo zinahitaji mtu wa kuzisemea. Kwa mfano leo hii katika maeneo yetu haya, kwa mfano kama leo hii mbunge asingesema kwamba tunahitaji hospitali, o rais anahitaji hospitali huko, anajuaje changamoto zenu nyinyi rais? Anajuaje mahitaji yenu nyinyi wananchi huku? Ni lazima muwe na mtu ambaye ni mwakilishi anayeyasema hayo. Leo hii tunaona jengo la halmashauri limejengwa, mkuu wa wilaya yuko hapa, vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama wetu vipo hapa, lakini hospitali kubwa na nzuri iliyojaa vifaa tiba iko hapa. Tunashuhudia shule ambazo zinaendelea kujengwa katika halmashauri yetu. Leo hii katika halmashauri yetu hii ya Momba tumejenga shule za sekondari karibu kila kata, na katika kata nyingine zile ambazo bado hazijafikiwa, utaratibu wa kutenga pesa unaendelea ndani ya serikali, kwa sababu tunatambua katika muhimu, mambo muhimu katika halmashauri yetu au katika maisha ya watu wetu, hakuna jambo la muhimu kuliko elimu badala ya afya. Ndugu zangu, nataka nikuhakikishieni Mheshimiwa Rais wenu katika moja ya jambo kubwa ambalo ametuagiza sisi kama mawaziri wake ni kuhakikisha kwamba pia elimu inapewa kipaumbele katika maeneo yetu. Namshukuru sana mbunge, namshukuru Mheshimiwa mkurugenzi kwa kuhakikisha kwamba vitu hivi navyo vinapewa kipaumbele kinachostahili. Lakini sio hilo tu, pia kupitia mbunge wenu yameelezwa mengi mazuri, sio tu katika eneo la afya, lakini pia hata katika eneo la uchumi. Tunashuhudia leo hii baada ya serikali kutenga pesa nyingi, soko kubwa la mazao linajengwa na limejengwa hapa ndani ya Momba yenu. Momba oye! Na Momba. Nimepewa taarifa nilipokuwa nazungumza na wenzangu. Bahati nzuri watu wa Momba sio wavivu kwenye kulima, lakini tunao changamoto moja kubwa sana ya kutojua kubalansi baina ya mazao ya kuhifadhi kwa ajili ya kutusaidia na yapi tutumie na yapi tuyahifadhi kwa ajili ya shughuli zetu nyingine. Nikuombeni sana wana Momba, kimfaacho mchu chake, lakini chake iko lazima kiangalie na kesho yake. Kama tunacholima chote tutakuwa tunakiuza bila kuweka akiba nyumbani, ndio yale ambayo mbunge wenu wakati mwingine analazimika, pamoja na kwamba ananiambia wakati mwingine najisikia vibaya, lakini watu wangu wamepata njaa, lazima niseme. Anawasemea kwamba bwana Mheshimiwa Waziri, tuombe tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba Momba tunahitaji chakula cha msaada. Lakini ndugu zangu wana Momba, kiukweli nimepita barabarani nimeona mazao ni mengi sana, mazao ni mengi sana, soko lipo. Lakini pamoja na soko hilo kuwepo, ni wajibu wetu sisi kujua kwamba tunatakiwa tuhifadhi chakula ili kiweze kutusaidia. Sio vizuri kutumia chakula chote aidha kwa kuuza au kwa kufanya biashara nyingineyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuweke chakula kidogo ili kiweze kutusaidia. Tunajua kwamba misimu ya kilimo ipo katikati ya mwaka mzima, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, lakini mwezi wa sita kwenda mwezi wa 12 imekuwa ni misimu ambayo watu wanatumia nafasi hiyo kushereheka, kufanya mambo mengine. Lakini kuombeni sana wanamomba wenzangu, tuendelee kutambua kwamba uchumi wetu sisi ni kilimo. Tunalo jukumu la dhati la kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazao yetu ili yaweze kutusaidia. Ndugu mkuu wa mkoa, leo tumekuja pamoja na mambo mengine, tumekuja kuona jambo zuri la ndoto za Momba za kupata huduma ya afya wakiwa hapa hapa. Tunajua kwamba mama zetu walikuwa wanasafiri umbali mrefu, wakati mwingine kwenda mpaka Tunduma, wakati mwingine mpaka Mlowo ili kuweza kupata huduma za afya. Lakini leo hii katika awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, huduma za afya zimesogezwa karibu nasi. Nikuombeni mama zangu, baba zangu, wadogo zangu na wanangu, tutumie kituo hiki vizuri. Tukitumie kituo hiki kwa kulea na kutunza miundombinu yake. Tukiharibu miundombinu katika hospitali yetu hii, jueni kabisa hatuna tunayemkomoa zaidi ya kujikomoa sisi wenyewe. Na nisingependeza kwamba leo baada ya Mheshimiwa Rais kutenga pesa za kibajeti kuleta vifaa tiba, kesho tena tunamfuata na kumuomba atusaidie pesa kwa vifaa tiba ambavyo amekwisha vileta katika hospitali yetu hii. Naendelee kuwaomba sana wenzangu, Wanamomba wenzangu, tuendelee kuhakikisha kwamba majengo haya nayo pia tunayatunza. Vitaletwa vifaa vingi kwenye maabara zetu kwa ajili ya kupima afya zetu, lakini pia vifaa hivyo kwa ajili ya matumizi mbalimbali yakiwepo katika hayo. Nikuombeni sana muendelee kuamini kwamba serikali yenu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya hivyo kadri pesa zinavyopatikana. Lakini katika kufanya hilo, niwaombeni pia wataalamu wangu wa halmashauri. Tumekuja kwenye hii njia inayofika hospitali, itengenezeni njia hii vizuri. Ndugu mkurugenzi na wenzako, tafuteni wakandarasi waifungue vizuri barabara hii ili wananchi hawa ikiwezekana waweze kufika vizuri hospitali hapa. Lakini sio hilo tu, pia katika miji mingi ambayo sasa inaendelea na hii ni programu ya serikali, ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanakwenda kutoa huduma za wananchi, moja ya jambo la msingi kubwa ni kuwawezesha wananchi waweze kufika kule wakiwa salama na wenye afya njema. Na hapa nazungumzia kuweka taa katika njia yetu inayokuja hapa hospitali ili waweze kupata huduma nzuri. Maana unajua wakati mwingine maradhi hayachagui muda. Maradhi yanaweza kuja hata saa 8 usiku. Sasa kama sisi hatukutengeneza miundombinu vizuri, kuna mtu anaweza akaumia nyumbani kwa sababu tu anaogopa kuja hospitali kutokana na kiza aliyokuwepo hapo njiani. Nikuombeni sana wataalamu wangu wa halmashauri, tengenezeni haya maeneo yetu yakae vizuri. Haya maeneo yenye misitu kwa sasa yakateni vizuri, ipatikane bustani, kwa sababu pia yako maradhi tiba yake ni kuona mazingira mazuri tu. Unaweza kaja mtu akakaa pale kwenye bustani, akikaa pale akilala, usingizi wake mzuri, baada ya kuamka akienda nyumbani mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu mkurugenzi, kituo chetu bado, hospitali yetu bado iko katika matengenezo, lakini pia hakikisha msije mkasahau kwamba hospitali iliyo bora ni ile ambayo majengo yake yameunganishwa kwa ile ambayo inaitwa walkway. Ili mtu anayehudumiwa katika jengo hili akitakiwa kupelekwa jengo lile asihitajike kubebwa katika machela kama vile mgonjwa aliye mahututi. Apelekwe, aingizwe kwenye kagari kale, anasukumwa, anaingia pale, anataka kwenda maabara anakwenda, anataka kuja huko OPD anakuja, na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Nikushukuruni sana wananchi wenzangu kwa kujitokeza kwenu tena katika mchana huu. Jua na jua limekuwa kali sana, lakini kwa kweli kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, haikuwa busara kwangu mimi na ujumbe wangu wote sisi tukae kwenye kivuli alafu nyinyi mkae juani. Tuliona kiungwana wote tukae juani hapa tuungue, kwa sababu bwana Manoza na wenzake wa halmashauri wakiona hivi, maana kesho kutwa tutatengenezea shedi nzuri ya kukaa tukaongea vizuri tukiwa one kustarehe na kusikilizana vizuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwashukuruni sana kwa ujio wenu, lakini pia niwaombeeni afya zilizo njema. Kujengwa kwa hospitali sio kwamba tunakaribisha magonjwa. Hospitali iwe sehemu ya kukinga pia na kuziweka vizuri afya zetu. Nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.